Ndugu mtazamaji, mbele yako ninaitwa Mhando the Great, na leo niko na mgeni, niko na sijui niseme kijana ama ni binti ya kijana hivyo, tutaenda kuongea mawili matatu kidogo, na lengo ni kuelimisha jamii kuona namna gani tunaweza kusapoti vipaji, namna gani tunaweza kulea vipaji. Naam, niambie unaitwa nani? Tuambie watazamaji unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nuru, ila almaarufu Kaju Mpemba.
Nani?
Kaju Mpemba.
Kaju Mpemba. Lakini jina lako?
Nuru.
Nuru.
Eh.
Nuru, unanichanganya ujue.
Kwa nini?
Unajua kwa mara ya kwanza nakuona nikajua naongea na brother ujue.
Hamna, mimi msichana.
Msichana.
Eh.
Na unajikubali kabisa kama ni msichana.
Najikubali kama mimi ni msichana.
Kabisa.
Eh.
Nuru, hebu niambie safari yako ya masomo tangu ukiwa shule ya msingi. Kwanza nikuulize swali.
Eh.
Na hapo ulipo naweza mimi nina hela mfukoni hapo. Naweza nikakwenda kununulia gauni.
Hapana.
Sasa ushasema wewe msichana sasa.
Ni msichana lakini sijazusha kwenye mavazi hayo. Yaani sijakulia kwenye mavazi hayo, japokuwa nilivyokuwa niko ngazi ya chini shule ya msingi, kabla sijaanza michezo yangu ya mpira mpaka darasa la 6 hivi nilikuwa navaa.
Kwa hiyo unacheza mpira.
Mimi nacheza mpira wa miguu.
Timu gani huko sasa?
Sasa hivi niko Mau Mau Queens.
Mama Queens. Okay. Ambayo iko wapi?
Iko Kilakala.
Ipo Kilakala. Okay. Kumbe naongea na mchezaji mkubwa hapa.
Hamna, sio mkubwa sana, kawaida tu.
Lakini next nataka watazamaji siku mkiwa na show ya mpira, nataka nije waone watazamaji wa kuone unapocheza. Sawa? Itabidi unipe feedback siku mkiwa tu na
Jumamosi tutakuwepo pale Kilakala.
Jumamosi. Okay. Labda tu niseme vipi safari yako ya masomo tangu ukiwa shule ya msingi, watu walikuwa wakikuchukuliaje labda?
Safari yangu ya masomo sio mbaya sana, sio nzuri sana, ya kawaida tu. Kusoma nasoma, nahitajika niende chuo. Ila kutokana na kipato cha mzazi wangu ndio kwanza naona nicheze mpira kwanza, ila shule nitasoma. I mean mwakani nitaingia darasani tena.
Kwa hiyo wewe elimu yako tangu umesoma umeishia level gani?
Nimeishia form 4.
Form 4. Kwa nini safari ya masomo ilikuwa sio nzuri sana wala sio mbaya sana? Kwa nini?
Kwa sababu sikufeli na wala sikufaulu kiwango cha juu sana. Yaani nilikuwa niko middle.
Okay. Nuru, nikikuangalia wewe mtazamo wako kwa haraka haraka mtu anaweza kukuchukulia kama vile nani kama brother hivi.
Hamna.
Watu wanalipokeaje hilo?
Kuna baadhi ya watu wanalipokelea vibaya na kuna baadhi ya watu wanalipokelea vizuri.
Yaani ni changamoto gani ambazo unapitia hasa katika jinsia yako kama ulivyo? Ni changamoto zipi ambazo wewe unapitia unasema mpaka wakati mwingine labda unachukia fulani?
Changamoto ninazopitia mpaka nikaamua kujiweka hivi ni kutokana na usumbufu wa watoto wa kiume. Nikaamua nikijiweka hivi nitatimiza malengo yangu kwa sababu watu watakuwa hawanifatifati sana.
We Nuru unazingua. Ina maana unataka kuniambia kweli kabisa mtu mimi mbona kama mimi mbona vile kama hata mimi mwenyewe kama nishaanza kukupenda hivi.
Wapo wanaonipenda ila kutokana na zeo ninavyowajibu au ninavyoongea, afu nawachukulia kama mimi, yani wao nawachukulia.
Kulia mnyabi alafu wana yeye wananyuti anasema huyu sio nani, sio wa kike. Okay. Unajua kabisa katika changamoto hizi watu wakisha kuona kama hivi kuna mabinti wengine wanajisogeza karibu karibu pengine namna gani vipi? Ushawahi kupata hizo changamoto?
Hizo changamoto zipo hata kama kwenye mpira ukiwa unacheza, kuna baadhi ya wasichana wanakuja wanakushangilia hivyo.
Yaani wanaona kabisa ile wanajipendekeza ile jamani no, unaona kabisa yani huyu mtu kama vile anatengeneza mazingira fulani hivi.
Wapo na mpaka mwingine anakuja anakuambia kabisa direct, anakufuata anakuambia.
Nakupenda yani ile live live anavunja chungu. I say. Okay. Safari yako ya nyumbani niseme. Unaishi na nani na nani?
Mimi familia yetu sijalelewa na baba yangu, japokuwa yuko hai, lakini sijalelewa naye. Nimelelewa tu na mama yangu basi. Na tumezaliwa kwetu wanne, msichana peke yangu, wote waliobakia wavulana.
Ndio maana. Okay. Mama kama mama yeye anakuchukuliaje pamoja na jinsia jinsi ulivyo? Nikisema jinsi ulivyo, wako watu wengi Nuru ambao wako kama wewe. Na ndio kitu ambacho nimekuwa inspired kukusimamisha na kuweza kufanya kipindi na wewe. Kuna jamii haielewi kama kuna watu wako kama wewe. Ni mwanamke lakini hajisikii kuwa kikike. Sijui unanielewa? Si ndivyo hivyo?
Si ndivyo hivyo? Yaani watu wengi hawaamini kama hawa watu wapo na kuna namna ya kuishi nao. Wewe kama wewe, watazamaji unawaambiaje wakiona mtu kama wewe? Ina maana ni mdada lakini yani wana lugha yao wanaita
Tomboy.
Mimi sikutaka kuongea bana, ningeogopa usije ukanipiga makofi.
Hamna.
Lugha kama hiyo uliyozungumza watu wanaita hivyo, wengine wanawadharau, yule si tomboy tu. Wewe watazamaji unawaambia nini iko kitu? Je, kuna kitu cha kipi cha kuwaambia? Hebu ongea na watazamaji pale wakiona mtu kama wewe.
Kitu cha kuambia kipo, kama matomboi sio wote matomboi wana tabia chafu, kwa sababu wa matomboi wengi wana tabia chafu, wanapenda sana kudumisha mapenzi ya jinsia moja, ila sio wote wanakuwa na mapenzi ya jinsia moja, hapana. Kuna wengine tunaishi hivi kwa sababu ya usumbufu, hatupendi, alafu tuna ili tutimize malengo yetu, lakini hatuna hayo mambo.
Okay. Labda tu ni lakini nimekuona na demo wewe ujue.
Demu.
Wewe njoo. Njoo. Njoo, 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 njoo. Wewe mimi unajua nimekuona na demo ujue unapita naye kabisa. Dada njoo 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 njoo. Simama, simama.
Leta nikutolee bateni.
Hebu niambie dada, huyu ni nani wako huyu?
Rafiki yangu.
Rafiki yako, rafiki yako kivipi?
Rafiki yangu yani tunakaa naye, tunashare vitu vingi tu, yani rafiki yangu kindakindaki.
Ndakindaki au vipi? Kabisa. Hebu niambie maisha kidogo pale nyumbani, mnamchukuliaje? Mnamchukulia naye kama vile binti au mnamchukulia kama kijana kijana hivi?
Tunamchukulia kawaida tu. Kawaida tu tunamchukulia ni kawaida, ni msichana lakini japo anapenda kuvaa kama mwanaume.
Ni msichana kama msichana.
Ni msichana.
Yaani wengine wasichana lakini wanaume. Huyu msichana kama msichana.
Msichana.
Usimtetee.
Simtetei.
Wewe unaitwa nani?
Mimi Mariam.
Mariam. Bwana huyu ni Mariam, ni rafiki yake na Nuru. Na nimemkuta bwana ndio wanaambatana katika pita pita yangu huko na huko katika harakati zangu za umbea umbea, lakini mimi naleta tu, mimi naelimisha jamii. Katika pita pita yangu nikaja kugundua tu iko namna ya kuchukua documentary kutoka kwa huyu Nuru. Okay, lakini lengo la kuwasimamisha kujua kwamba katika jamii hii watu kama hawa wapo na tuepuke kuishi katika mitazamo yetu tunayotazama kwamba yule ni tomboy tukawadharau.
Password hapa. Shika.
Nyuma ya hawa watu kuna maisha halisi. Sijui unanielewa ndugu mtazamaji. Na hapa lengo la kumsimamisha Nuru sio kumdhalilisha, lakini nia yangu tu tufahamu kwamba watu kama hawa wapo na kuna watu wanajisimamia na sio kila mtu anaweza kufanya matendo machafu na maovu. Labda tu nirudi kwako Nuru. Ni kitu gani ambacho unapenda kuzungumza kwa watazamaji? Labda tujue ndoto zako za maishani mwako. Wewe kama wewe unapenda usapotiwe katika eneo gani?
Kaju kama Kaju, napenda nisapotiwe kwenye mambo yangu ya mpira, kama nikipata vifaa vya mipira kama jezi, viatu na kadhalika, ila vinavyohusiana na mambo ya mipira. Vile vile hata kwenye shule siko mbali sana, napo ningependa kwenye shule niendeleze, ila nisingependa sana kusoma form 5 na 6, maana nitakuwa muda mwingi niko darasani sana, nasoma sana kushinda kwenye mpira. Kwa hiyo vyote nataka viwe kwenye size moja, hivyo tu.
Bwana, mimi nilikuwa namuita Nuru lakini jina lake almaarufu zaidi ni Kajo, eh?
Nuru hilo ananijua mama tu.
Ah, okay, na mimi hapa mpresenter na anayekutazama. Lakini jina lako kabisa Kaju.
Kaju.
Kaju Mpemba. Bana Kaju Mpemba, lakini hapa ni MTZ Morogoro hapa. Lakini yeye anaitwa Kaju Mpemba. Bwana Kaju Mpemba yeye anasema hivi, kitu ambacho anapenda yeye, anapenda kusapotiwa kwenye masuala ya mpira kwanza. Ndugu mtazamaji, kama kweli umeguswa na Kaju Mpemba na katika kitu anachokifanya, basi usisite kunitafuta au una mawasiliano ambayo yapo, hata rafiki yako taja ili wakupate pale, simu zimiminike kwako moja kwa moja.
Leo. Wewe mbwa, usicheze game. Mawasiliano yapo, sema hayajawa rasmi. Yaani hapa simu nahisi imezima chaji.
Sasa mimi natoa ya kwangu, alafu na mimi nitakuachia ya kwako, ili wakinitafuta mimi na mimi nitakutafuta wewe.
Imepita, haina shida.
Ni basi andika namba yangu ya simu hapo 0686 98 63 62. Andika tena 0686 98 6362. Lakini kwenye namba ya Tigo unaweza kunipata 0716 44 65 20. Mimi ninaitwa Director Franklin Muhando ama Muhando the Great, mtoto wa madhabahuni. Hapa niko na Kaju Mpemba, niko na rafiki yake hapa. Usisahau kusubscribe channel yangu hapo chini uweze kupata vipindi vinavyofuata. Bila kusahau unaweza ukanipata kupitia Kupitia Abudi TV pale kwenye kingamuzi cha Azam TV kwenye other channel unaweza ukapata kipindi changu hapa. Nafikiri tunaendelea na Kaju Mpemba, kipindi hiki ni endelevu, na niseme tu tutaendelea, tutaweza kumuona Kaju anavyozidi, anavyopiga chenga na maisha yake halisi kwa kiundani zaidi. Asante sana kwa kuwa nami na Mwenyezi Mungu akubariki sana.